Katika maarifa engeza kiasi. Haleluya.
Amen.
Tutakuwa na kiasi. Umekasirika ndio, lakini jua lisitue. Haleluya.
Amen.
Saidiwa na maombi. Sio, unajua hamjajua nilitangulia kuomba. Na nikajua saa zingine mpaka tuombe kwanza ndio tusome hili neno. Haleluya.
Amen.
Katika maarifa engeza kiasi.
Yes.
Kiasi. Kiasi. Mambo yako ya nyumbani usiende kutoa nje huko. Haleluya. Mambo yako ya ndani usiende kutoa nje huko. Wanasemanga nini yani nini? Unamwaga Waswahili. Waswahili wanasemaje bwana?
Unamwaga mchele kwa kuku nyingi
Unataka mtama ama mpunga kwa kuku wengi.
ama mpunga kwa kuku nyingi wengi.
Usiende kusema nje. Wewe ukija uambie pastor kwa hapa, muombe. Pastor yeye hataenda kukusengenya, ataomba. Haleluya.
Amen.
Lakini wambea ni wengi kiasi. Haleluya.
Amen.
Kiasi ndugu. Wewe ni kijana barubaru kiasi. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu vijana wengine ni wachokozi. Haleluya. Kuna muimbaji mwingine akaimba Coward of the Cowardice. Anaitwa huyu country music. Ni music si ya kiroho, lakini ni music iko na maarifa ile ya watu wa zamani, iko na mafundisho kama zile nyimbo za Baraka Mwishehe. Akaimba Coward of Cowardice ya kwamba when you don't have to fight when you are a man. For you to be a man, you don't have to fight. Yani hauhitajiki kupigana ati kwa sababu wewe ni mwanamume. Lakini akasema but sometimes you have to fight when you are a man. Lakini mara nyingine wakati wewe ni mwanamume tayari, saa nyingine mpaka utapigana. Kama vita vimetokea Somalia wanapiga Kenya, utaacha Kenya ipigwe ukiwa hapo na wewe ni mwanamume, si utapigana? Lakini sasa unaenda kupigana bila sababu. You don't have to fight to be a man. Yani nataka kujionyesha mimi ni mwanamume. Sasa mpaka unapigana, sio kupigana kwa ajili ya una defend sister yako anachokozwa ama mama yako anachokozwa ama kuna mtu ameanza kusema mabaya, lakini saa nyingine unataka kujionyesha. Amen. Sasa we don't have to fight to be a man. You are already a man. Lakini when you are a man you have to fight sometimes. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So Mungu anasema
Yes.
kiasi. Haleluya.
Amen.
Haya mambo ni ya kuombea. Na kwa sababu hatuwezi kwa nguvu zetu, kwa nguvu zako hutaweza. Haleluya.
Amen.
Ndio sababu unaitwa mwanadamu. Kwa sababu hata saa zingine tuna hamjaona hapa Pastor Kimba, yu mwema, yu mwema bwana, na narudia ni kama hana nyimbo nyingine mpya. Yu mwema, yu mwema Yesu. Kwani hii muda yote yu mwema Yesu, Yesu anasahau kwamba yeye ni mwema? Lakini kwa nini tunarudia? Kwa sababu wewe na mimi sisi mwanadamu tunasahau. Na ndio tunajikumbusha sisi, si Yesu tunamkumbusha sisi, ndio tunajikumbusha na tunasema kwa sauti, imbeni kwa sauti. Kwani Yesu hana masikio na yeye alikuumba na masikio? Lakini sisi wengine saa nyingine hata mpaka tuimbe kwa sauti kubwa ndio iingie ya kwamba Yesu yu mwema, kwa sababu saa nyingine tunasahau ya kwamba Yesu yu mwema. Ukijaribu kidogo umetoka kwa imani. Vita kidogo umeondoka kwa imani. So mpaka tuje hapa tuseme yu mwema Yesu. Ameshuhudia ushuhuda mzuri sana kuhusu Rajabu na kuhusu shambani. Haleluya. Na umenitia moyo.
Amen.
Sema kiasi.
Yes.
Haya, twende la pili. Na kwa kiasi.
Saburi.
Na katika kiasi chenu.
Saburi.
Amen. Na katika kiasi chenu bado tunaendelea kuongeza, kuongeza, kuongeza. Na katika kiasi chenu saburi. Hebu niambie saburi ni gani? So unasema self control, what next?
Self-control, perseverance.
Next. Saburi ni perseverance, saburi, perseverance. Saburi. Haleluya. Saburi ni perseverance. Umeomba siku mbili, unasema Mungu hata hajanisikia, na umeomba siku mbili. Kwa sababu huna nini? Saburi, perseverance. Yataka moyo, ambie mwenzako. Perseverance, saburi. Pastor Karol nilombie last week.
Sikumesile majibu tayari, sijui kwa sikitika koko kindo nyachi kaenda kwa umu kidogo kidogo, kwa sikitika kwa fika mwaro. Saburi, sema saburi, patience.
Saburi.
Haleluya. Juzi Voi kulinyesha mvua nyingi. Haleluya. Mvua nyingi tu mpaka tena ikanyesha mawe. Tarehe 29 kuamkia tarehe 1 Machi. Hiyo mvua ilichapa nyingi hata ikakata mapipes za maji. Voi mzima kawa hakuna maji. Pipe yote imepita kwa korongo ilivunjwa. Mahali watu wanajenga jenga ukuta wakijifanya maukuta maukuta wakijifanya wanazuia maji, hizo makuta zilisambwa. Mawe kama hii ya ngurunga atavita wakata kuirokota huko mwisho huko chini. Mvua nyingi. Kesho yake nikaanza kupanda. Lakini nilipopanda mahindi na kunde na pojo zilichukua siku 4 ndio zikaanza kumea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa miujiza mingine itachukua siku 4. Miujiza mingine, nani wanaongojea miujiza ile inachukuanga miezi 9? Kuna miujiza mingine inachukuanga miezi 9. Haleluya. Hapo mtajijazia. Sio miujiza yote inayofanyikanga leo leo. Mahindi nilipanda tarehe 1 kamili, kuliponyesha kesho yake nikatoka na jembe nikapanda lakini nikangojea siku 4. Kwa nini hayakumea siku hiyo hiyo? Au umekuja kwa pastor umeombewa, unataka mahindi yamee siku hiyo hiyo. Wewe unangoja muujiza wako na ni muujiza wa miezi 9, wewe unataka ufanyike leo leo. Utawezekanaje? Na Mungu alipanga mpaka hii miezi 9 ifike ndio muujiza uje ule wenyewe ule utakuwa ni muujiza wa sawa sawa. Haleluya. Katika kiasi saburi ama inaitwaje? Ingredients of faith, viungo vya imani.
Perseverance.
Perseverance. Perseverance. Sema perseverance.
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 Saburi. Watu hawana saburi. Hata tuko kanisani tunafanya kazi, serikali saa ingine inatupatia mshahara wasiwasi kidogo, watu wamebeba mabango, tunataka haki yetu. Wamekosa nini? Perseverance. Biblia imesema tubebe mabango ama tuombe. Wafilipi 4:4. Hatutaenda hapo, utaandika, utaenda kusoma nyumbani. Kwa kila jambo muombe, kwa kila jambo muombe, kwa kila jambo, liwe lipi liwe lipi. Sasa makosa watu hufanya, wanangojea shida iingie ndio uombe. Inaitwa maombi ya fire brigade. Sema fire brigade. Fire brigade watakulanga mshahara hapa hata miaka 10 hakujawahi kutokea moto. Ma fire brigade wanakulanga mshahara hata miaka 10 kama hujatokea moto, ma fire brigade wanakulanga nini? Mshahara. Lakini siku ile moto utatokea watakimbia mbi, na hiyo kazi pia ni risk, unaweza ndio uchomekee huko huko. Sasa tusiwe na maombi ya fire brigade ya kungojea shida itokee ndio tukimbie mbio. Omba hata kama vile umesikia next week, kesho tunaenda kuomba. Saa ingine ni akiba. Sio watu wa mahesabu wako na ujuzi na akili. Mbona Wakristo tushindwe na akili? Kwani nani hapa hana akaunti ya kuweka akiba? Ukipata shilingi 10 weka 2. Ukipata si mko na nini wa dada, mko na merry go round, si mnawekanga? Mnawekanga akiba. Sasa maombi pia ina akiba. Kama watu wa mahesabu wako na akili ya kuweka akiba, pia na Wakristo tuwe na akiba. Haleluya zangu ni kidogo na sitarukaruka sana, lakini nikisema haleluya jazo, twende pole pole. Haleluya. Twende pole pole. Sasa hata nikirusha hivi, nirushe hivi na usitoke na kitu hapa, itakuwa ni hatari. Na mbele za Mungu tunaenda kudaiwa. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa nini? Kwa saburi uwe na perseverance. Kwa tulisema kwa nini saburi? Perseverance ndio saburi. Amen. Lakini tulikuwa tumetoka kwa nini?
Yes.
Yes.
Kwa kiasi tuwe na saburi. Sasa tuko kwa saburi. Bado pilau inaiva ama haivi? Pilau imo ama haimo?
Imo.
Basi mtu wa kiroho uwe na utamu. Hata pilau ukikula unasikia utamu tu. Umekutana na Mkristo tu, yani ni pilau iliyo yani iko imenogwa ikanogeka. Haleluya. Ukristo ambao uko na ladha. Kwa sababu umeungwa, umewekwa imani imejazwa vitu. Haleluya. Lakini hata usiumwe na kichwa, inawezekana kwa maombi. Na tena pia haiwezekani overnight. Si nimekwambia kuna miujiza ingine mpaka ichukue siku 4 ndio imee. Basi haya mambo yanaendaga hivyo. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa si leo ama kesho, lakini vile utakavyoendelea, vile utakavyokuwa, pole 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 pole. Mtoto hazaliwi leo leo na akakimbia leo leo. Haleluya. Mtoto anazaliwa leo leo aanze kukimbia. Anaanza ukianza kuona dalili za mtoto kutembea, anaanza na nini? Kutambaa. Ukianza kuona mtoto anatambaa, unaona huyo kuna dalili za kutembea. Na mtoto kama hatambai unasema ai, hata kutembea huyo ako mbali. Ako mbali kivipi? Hata kutambaa hajaanza. Kweli si kweli? Hata kutambaa hajaanza. Sasa na hivyo na kiroho ni hivyo. Hata sisi unatuona hivyo, hatukuanza hivyo. Tulitembea tukaanguka, tukajipaka matope, tukaamuka. Ukianguka una dust matope ama una dust vumbi na unaendelea. Unaendelea. Haleluya. Hiyo ndio Mkristo. Mkristo anaangukanga mara 7 na anaamkanga mara ngapi? Anaangukanga mara 7 alafu anaanguka mara ngapi? Anaamuka mara ngapi? Mara 8. Ukianguka mara 7, amka mara 7, ya 8 utakuwa uko umesimama. Amen.
Amen.
Na Mkristo akianguka mara ya kwanza na ya pili usimchekelee kwa sababu ataamuka. Na wewe utakuwa mashakani. Haleluya. Imeandikwa kwa maandiko. Usimchekelee ati Mkristo ameanguka mara 2 mara 3. Ataamuka. Haleluya. Huu si mwisho wake, ataamuka. Na Yesu ako pale anasema mwanangu kuja, mwanangu kuja. Amenyorosha mikono yake kila siku. Haleluya.
Amen.
Hatukuanza hivi, tulianza mbali mbali. Haleluya. Barabara ndefu ina kona, ina milima, mabonde, korongo na hivyo hivyo. Lakini mwishowe tunaendelea, safari inaendelea. Amen.
Amen.
Basi katika saburi kuwa na, tuendelee, tumefika kwa saburi. Ndugu, tumefika wapi?
Perseverance,
Na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa. Utauwa hapo inasemaje?
to perseverance, goodness, godliness.
Godliness, utauwa. Godliness, yani uungu. Godliness, utauwa. Amen. Godliness. Godliness, mambo yanayohusiana na Mungu. Godliness, utauwa. Haleluya. Utauwa, godliness. Hiyo ni sasa ni gani? Nani anaweza jua? Utauwa, godliness. Sasa hiyo umekuja kanisani. It is godly kuja kanisani. Bwana asifiwe sana. On a Saturday, on a Sunday. Bwana asifiwe sana. Lakini si ni watu wengi wako shughuli zao Jumapili. That is not godliness. Haleluya. Huo si utauwa. Sasa unaweka bidii ya upatikane wakati wa Kristo wanahitajika. Hiyo ni godliness. Bwana asifiwe sana. Na hata saa zingine mtu ajisholi ya moyo. Ai, Jumapili. Ai, sibonyaka zile na Jumapili. Hata saa. Haleluya. Na Jumapili, hiyo ni godliness, utauwa. Bwana asifiwe sana. Amenikosea, nimekasirika ndio, lakini sitalipiza kisasi. Godliness inakusaidia, utauwa inakusaidia. Kisasi ni cha Mungu. Umekumbuka, karibu nilipize kisasi, lakini kumbe kisasi ni cha Mungu. Mungu atanilipizia. Hamjawahi soma hapo? Vengeance belongs to God. Inasema hivyo, vengeance belongs to God. Kisasi ni cha nani? Ni cha Bwana. Mtu amekufanyia mabaya na unaona kama umefanyika nini?
Umedharaulika. Lakini kwa sababu ya godliness ama uungu unafanya nini? Unasamehe. Haleluya.
Amen.
Na katika kusamehe hiyo inaitwa godliness. Godliness, utaua. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea. Mungu ni mwema.
Amen.
Tukitoka hapo tutakuwa watu tuko sawa kabisa. Haleluya.
Amen.
Na katika saburi utaua. Na katika utaua wenu, hebu soma ndugu.
Yes. Godliness, brotherly kindness.
Brotherly kindness. Haleluya. Sasa brotherly kindness, hebu niangalieni nyote. Brotherly kindness hapa kosa hili imesemaje? Brotherly kindness, na katika utaua wenu upendano wa ndugu, wa ndugu, upendano wa ndugu. Sasa hapo ndio kuna kitu inaitwa teamwork. Sema teamwork.
Amen.
Teamwork. Uokovu, uokovu. Sisi tumeitwa kuwa ni mwili wa Kristo. Kama umeokoka wewe ni mwili wa, na mwili unakuanga mwili bila miguu.
Kristo.
Ndio uitwa mwili, unakuanga na vitu vinaitwa nini? Viungo. Viungo ama members. Miguu, mikono, sikio, macho. Haleluya. Sasa wewe labda wewe ni macho ya kanisa. Haleluya. Lakini ndio uweze kuwa uwe wa faida kwa kanisa kwa sababu wewe ni macho. Prophet anakuanga macho. Lazima uwe mwinjilisti na miguu ya kupeleka injili. Haleluya. So kanisa ndio liwe complete ama liwe limekamilika, ndio mtu asiitwe mlemavu. Najua mtu akikosa kiungo kimoja anaitwa nani?
Mlemavu.
Mlemavu. Sasa kanisa nalo linataka kitu upendano wa ndugu, yani kwa sababu ya teamwork. Ya kwamba mwingine ni mwimbaji, si umeona tu tulikuwa na waimbaji hapa wacheza keyboard nini. Sasa upendano wa ndugu, yani ya kwamba hii safari wapendwa ni teamwork. Si kazi ya mtu mmoja. Haleluya. Si yako peke yako. Hata mambo mengine watu wengine wanasema ati hii ni mambo yangu ya personal, hii ni mambo yangu ya secret. Haleluya. Mambo yangu ya ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikuulize, hebu nikuulize swali. Ni mambo yako ya ndani, si ndio? Secret eh? Sasa ngoja tujue ukweli kama kweli mambo ya ndani. Si tumesema sisi ni mwili wa Kristo na mwili unakuwa na viungo vingi vingi tu. Mbona wewe ni kidole cha mguu umejikwaa? Si umejikwaa ukatoka damu, ukafanya kidonda, ukaanza kutoa usaha. Mbona unakuja kusumbua makwapa hapa, inaanza kuvimba ngababi? Si wewe ni kidole umejikwaa, si uvimbe ngababi wewe mwenyewe? Mbona mkono wa watu umekufanya nini? Unakuja kuvimba ngababi hapa. Mbona ngababi avimba ukiwa ni nchi ya chonda? Ni kwa sababu ni mwili mmoja. Mguu hawezi kusema potelea mbali na mikono, haiwezekani. Haleluya.
Amen.
Na nyumbani ni hivyo hivyo. Mama, baba, mtoto, kila mmoja ni kiungo cha nini? Cha nyumbani, cha mwili wa nyumbani, wa familia. Kanisani naye pastor, asha, waimbaji, wadogo, Sunday school ni kiungo cha mwili wa Kristo. Mmoja akiwa na shida ni kanisa lote liko na shida. Haleluya.
Amen.
Na ndio sababu tunawekaga lazima sisi hapa kwa hii kanisa, mtu akipatwa na shida mpaka tumfuate. Hata kama uko wapi mpaka tukufuate. Labda wewe mwenyewe ujitoe. Mama Halima, ukweli ama uongo?
Ni kweli.
Hili kanisa lilianza kuitwa nini?
Holy Spirit, fire deliverance.
Fire. Hiyo jina la deliverance ndio tunalitaka. Hiyo ingine ndefu, achana nayo. Deliverance. Haleluya. Hii huduma ya mama yetu Jardine ilianza na kitu inaitwa nini?
Holy Spirit deliverance.
Deliverance. Akikushuhudia hata utashangaa. Kuna mtoto wetu mdogo alizaliwa wa siku 2. Bishop alikuwa wapi? Mwafunja kwa crusade. Na mtoto wa siku ngapi?
Ndiyo.
2. Haleluya.
Amen.
Deliverance. Amejisahau, anafuata wale ambao ni wagonjwa na amesahau ugonjwa wake, yeye amejisahau. Hivyo ndio anafanya kazi hivyo hivyo. Hivyo hivyo vile nimekueleza. Sijaongeza chumvi, mshuhuda mwingine ndio huyu. Haleluya. Mshuhuda mwingine ndio huyu. Basi Mungu anataka tufanye kazi kama teamwork. So kuna kitu inaitwa brotherly. Hebu sema ndugu.
Brotherly kindness.
Brotherly kindness, upendano wa ndugu. Umesikia ndugu yako anasengenywa mahali, ni kama wewe ndio unasengenywa, kwa sababu wakitoka kwako kwa huyo wanakuja kwako. Si Waswahili wanasema ukiona mwenzako kichwa ananyolewa na cha kupika maji. Ukiona jamaa wanasengenya Pastor Caroline next wako njiani wanakuja kwako. Usikubali. Haleluya. Brotherly pendano wa ndugu, upendano wa ndugu. Haleluya. Upendano wa ndugu. Kanisa mpaka liwe strong. Kanisa mpaka liwe strong na litajengwa na hizi vitu. Haleluya. Si vile tunasema nitasema haleluya nyingi, si vile nitarukaruka sana. Hapana. Kanisa liko strong. Strong. Haleluya. Na ndio hata harusi ikiisha watasema tumekula pilau. Hata hizo soda sikuwa nazo na haja, nimetamani tu maji. Pilau. Lakini viungo vyote vilikuwa hapa, vimewekwa hapo. Bwana asifiwe sana.